Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake, akatupenda sana zaidi, akaweza kutuzindisha vyema siku ya leo na akaweza kutukusanya mahala hapa kusudi tukaweze kusoma neno lake tukapate sote kubarikiwa. Nitaomba mwalimu wangu awe tayari ili atusomee hili fungu. Ni katika waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wake ni ule wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari ule wake wa kwanza. Ni kitabu cha Timotheo ambacho kilikuwa kimeandikwa na Paulo akimuelekezea kwake Timotheo. Sikiza mawaidha anayompa.
Kwanza.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wake ni ule wa kwanza. Inasema basi,
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala maombezi shukran zifanyike kwa ajili ya watu wote.
basi nataka na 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 zi Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike mbele ya watu ama juu ya watu wote. Kwa hivyo ni Mungu anaweza kutushauri kupitia Mtume Paulo kwake Timotheo kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na shukrani na maombezi zifanyike kwa watu wote. Hivyo basi nitaomba tukaweze kuomba. Kwetu hapa tutanyenyekea kwa kupiga magoti, wewe unaweza ukanyenyekea kwa jinsi yoyote, tukaweze kupata dua. Wacha tuombe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu tena, maanake ametuongoza katika mambo yote. Ikiwa umekuwa hapa umepata kusikiza njumbe ambazo ni za ajabu sana, ambazo leo tumepata kufunzwa. Tumefunzwa njumbe mbalimbali zenye nguvu sana, zenye mawaidha ambayo ni ya hekima sana, zenye ushauri ambao ni wa kijuu sana. Kwa mfano, kipindi ambacho kimepita tumefunzwa mambo na maombi. Tukaambiwa kama wale ambao walikuwa makini walisikia kwamba mara nyingi tunaomba ila maombi yetu hayapati kujibiwa. Kisa na maana hatujui kuomba. Kwa nini? Tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Hivyo basi hii inatuonyesha kwamba inawezekana pia hata ukakuwa mgonjwa, unaomba Mungu akuponye lakini asikuponye. Kwa nini? Hujui jinsi uombavyo. Labda ulikuwa mgonjwa kwa sababu ya kufanya kitu kibaya katika afya. Hivyo unaomba Mungu, tafadhali Mungu naomba mponye huyu mtoto wangu, mponye huyu bwanangu, mponye huyu mke wangu. Lakini Mungu anakataa ama anashindwa kujibu hilo swali, maanake hali aliyoko yeye ndiye aliyejiingiza na anataka apone arudi katika hiyo hiyo hali tena. Lakini namshukuru Mungu kwa neema zake na upendo wake kwamba ametupea nafasi nyingine kusudi tukajifunze jinsi ya kuwa na afya njema, jinsi ya kuomba, jinsi ya kulea watoto. Kama mtakumbuka fundisho ambalo litakuwa kesho, fundisho la watoto na mambo mengi zaidi ambayo Mungu amepata kuongoza watumishi wake ili wakaweze kuyawasilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wakazi wa Baricho.
Amen.
Asante, Mungu apate kuwabariki. Kwa hivyo basi na kupoteza muda, nitaweza kuingia katika somo la leo. Somo la leo tunazungumzia lishe bora, lishe bora ama nutrition kwa Kiingereza, lishe bora. Na nitakapokuwa natamatisha nitaguzia ugonjwa mmoja ambao tunaweza tukautibu kutumia vitu vya asili. Kwa hivyo usibanduke uliko, fuatana nami hatua kwa hatua. Pale ambapo hutaelewa jinsi, huru kuuliza swali. Mwalimu, mwalimu, jana kuna fungu ambalo tulisoma, naomba tukalisome pia leo ili tuweke msingi fulani.
Naam. Naam. Ndio.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari ni ule wa 29 na hata ule wa 30. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 29 na ule wa 30. Nipe habari.
Wakorintho ni wa kwanza 11
11 29. Sawa, soma.
29 inasema, Maana alaye na kunywa
Ndiyo. Maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili.
kwa kutokupambanua ule mwili. Sawa? 30.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo watu wanakula na kukunywa bila kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo
wako wengi kwenu
wako wengi kwenu, hata Baricho, wako wengi kwetu
walio hawawezi na dhaifu,
walio hawawezi na dhaifu,
na watu kadha wa kadha wamelala.
na watu kadha wa kadha wamelala. Kwa hivyo tunajua kwa kutopambanua chakula tunachofaa kukula na kile tusichofaa kukila, chakula jinsi tunavyofaa kukitumia. Hivyo basi kwa kutopambanua, wapo watu wengi miongoni mwetu ambao hawawezi na dhaifu, na zaidi pia wapo ambao wamelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni jambo la huzuni kujua kwamba kwa kukula vibaya tunaweza tukakuwa sisi dhaifu ama sisi ni wagonjwa, na tena kwa kula vibaya tukakuwa sisi hatuwezi, na pia hata tukaangamia, tukalala usingizi wa mauti. Nadhani kwamba ni sababu hii Mungu Mwenyezi, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema ameleta ujumbe huu ili wakaaji wa Baricho ama wakaaji wa sehemu hizi za Kilifi wakapate kusaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo naomba nikaweze kuelezea historia kidogo kuhusu uumbaji na ulaji. Uumbaji na ulaji. Nipeane mfano. Hapa tulipo kuna lori moja ambalo limepita hivyo, kwa wale ambao wametizama kule barabarani. Zaidi pikipiki fulani inapita hivyo. Kuna kitu mashini yeyote ukipata kuinunua kwenye duka ambayo ukujanisha nayo inaitwa user manual, ama inaitwa ni kama muongozo wa kutumia. Utapata kama ni pikipiki, naona sana sana maeneo haya pikipiki zinazotumika ni pikipiki aina ya Boxer ama Bajaj, BMI, kitu kama hicho. Hizi pikipiki mtu yeyote aliyeenda akainunua, kuna manual fulani ilifuatana nayo ama alipewa. Ile manual inasema Bajaj 100 ama pikipiki ambayo iko na 100cc inafaa kwa hivi hivi na hivi. Kwa mfano, unapata imeandikwa hii pikipiki ni ya petroli wala sio ya diesel. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya petroli sio ya maji. Ni ya petroli sio ya kutumia mafuta taa. Zaidi ikaandikwa inaweza ikaenda kwa mbio kiasi fulani. Inaweza ikaenda kwa mbio ya 100 kilometers per hour ama kilomita 100 kwa saa moja. Alafu wakakwambia ikipitisha hapo speed governor yake italeta shinda ama itakataa. Zaidi ya hivyo wakakwambia pikipiki inaweza ikabeba uzito wa kilo 250 ama kilo 300, usipitize hapo. Hivyo yule ambaye ameitengeneza hiyo pikipiki hana hekima kubwa, na hivyo ndio maana hata anaweza akasema jinsi inavyofaa kutumika vile ambavyo haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nimepeana mojawapo ya mashini ambayo tunaiona hapa na tunaitumia labda kwa shughuli za siku kwa siku. Zipo mashine mbalimbali, kuna visiagi, kuna malori, kuna mashine mbalimbali. Nimepeana mfano moja na pikipiki ambazo twaziona hapa sana. Kwa hivyo mkaaji wa Baricho ama mkaaji wa Kilifi ama Malindi ama popote uliko unaosikiza hii ujumbe, utakubaliana nami kwamba pia Mungu muumbaji ambaye anatupenda sana na aliyetuumba sisi kwa mfano wake, yeye pekee ndiye aliye na hekima ya kiwango cha juu na kiwango cha kutosha kutuambia chakula kilicho bora na kisicho bora, chakula kinachotufaa zaidi na kile kisichotufaa zaidi. Kwa nini? Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anayetuelewa. Kama vile siwezi nikafika hapa maeneo ya Baricho nikasema pikipiki hii leo iweke mafuta taa kisha uigurumishe uende nayo, vivyo hivyo sisi kama binadamu hatuna haki kuamua miili yetu ambayo sisi hatukujiumba kwa wenyewe, kinachofaa kisichofaa, ikiwa Mungu amekanusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai kwamba naeleweka, wakaaji wa Baricho. Natumai kwamba mtapata kunielewa ili tunapoingia katika kitabu kitakatifu cha Biblia tukaweze kuelewa hatua kwa hatua Mbona tunasema hivi? Mbona Mungu anatupea ushauri? Mbona tunasoma kwa Biblia na tusiende tu kuuliza watu mila zao? Mbona tunaenda kusoma kwa maandiko matakatifu hata chakula? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Wakazi wa Baricho, tuko pamoja. Tuko pamoja. Tumeelewana kwamba aliyetengeneza mashine ndiye anaelewa inafaa kutumia nini. Kweli? Aliyetengeneza pikipiki ndiye anaweza akasema petroli itumike sio maji. Na wewe kama mkaaji ama mnunuaji ukiweka maji unaweza ukaharibu ile mashine bila kujua. Kwa hivyo jambo lililo bora zaidi ni kutii aliyetengeneza, maana yake anaifahamu kutuliko. Kweli? Asante, nashukuru. Naona wapo ambao tunaendanisha pamoja. Mungu apate kuwabariki.
Amina.
Okay, sasa nataka msomaji wangu tuweze kuuliza Mungu, ewe Mungu uliyetuumba, ama sisi tulitoka wapi? Tuanzie pale. Nipeleke katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 1 mstari wake ni wa 26. Nipe habari.
Maandiko yanasema, Mungu akasema,
Sawa. Mungu anasema aje?
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sawa,
kwa sura yetu, sura yetu,
kwa sura yetu. Huyu ni Mungu anaposema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini
ili mtu huyo akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
na nchi yote pia. Huyu ni Mungu anazungumza, tumfanye mtu kwa mfano wetu ili akaweze kutawala wanyama wale wa baharini, wale wa angani na nchi yote pia. Sawa, maliza.
Na nchi yote. Mungu akaumba mtu
Sawa. Kwa hivyo Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, sawa?
kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo Mungu hakuumba Adamu pekee. Mungu aliumba Adamu na pia akamuumba Hawa. Mungu hakuumba mwanaume pekee, aliumba mwanaume na pia akaumba mwanamke. Sawa, tuendelee. Sasa tuko 28, nataka tuende sasa 29. Mungu ashatuumba sasa.
Mungu akasema,
Sasa baada ya Mungu kutuumba, akaelewa kwamba hawa binadamu ili wakaweze kutawala, ili wakaweze kuwa na nguvu, ili wakaweze kuwa na hekima, ili wakaweze kuwa kama sisi, kuna kitu wanahitaji. Nini? Mungu akasema.
tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu ndiye anasema, tazama ewe Adamu na Hawa, nimewapa kila mche utoao mbegu, sawa,
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
ulio juu ya nchi yote pia, na kila mti
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
ambao matunda yake yana mbegu,
vitakuwa ndivyo chakula chenu.
vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona baada ya Mungu kutuumba, anachoanza nacho immediately, wakati huo huo anampea chakula. Chakula ni gani mtu amepewa hapa? Mwalimu wangu, kama wakaaji wote tumekuwa tukisikiza, tumeambiwa kwamba nimempa kila mche utoao mbegu na kila mti ambao tunda lake lina mbegu ndani yake.
Naam. Ndio. Kabisa.
Hiyo inatupea onyo kwamba chakula chochote ambacho kinafaa kuwa na mbegu na hakina sio kizuri kwa afya yetu. Siku hizi kuna GMO, tunaziita genetically modified organisms. Unapata chungwa ni kubwa, chungwa kubwa, lakini halina mbegu ndani yake. Hiyo ni kumaanisha hiyo chungwa kama halina mbegu ni kumaanisha halina uzao. Ukishakula imeisha. Kwa hivyo binadamu tunapokula matunda ambayo hayana mbegu ni kumaanisha pia sisi ni kama hatutaki kuwa na uzao duniani. Umenielewa? Kitu chochote ambacho hakina mbegu ndani yake ni kumaanisha uzao wake umeisha. Kwa hivyo Mungu alipoumba machungwa, machungwa yanafaa kuwa na mbegu ndani yake. Maembe yanafaa kuwa na mbegu ndani yake. Mapapai yanafaa kuwa na mbegu ndani yake. Lakini ukipata ili ni tunda na halina mbegu ndani yake, ni kumaanisha hilo tunda halina uzao wa kuendelea. Kwa hivyo wewe unapokula chungwa ambalo halina mbegu, ni kama wewe unataka kizazi chako kianze kutokomea hapo. Mungu hicho ndicho chakula cha kwanza anatupea. Kwa hivyo Mungu chakula cha kwanza cha kutupea ni mahindi, maharawe, Maburiani, hivyo vyakula vyote ambavyo viko na mbegu. Hapa hatujapewa nyama, hapa hatujapewa mboga, hatujapewa sukuma wiki wala mboga yoyote ile. Chakula cha kwanza kilikuwa ni sisi tukaweze kupewa vyakula vya mbegu. Elewa hapa hakuna dhambi ambayo iko duniani. Elewa hapa hakuna makosa yoyote ambayo yako duniani. Dunia iko katika hali yake ya ukamilifu. Lakini Mungu baada ya kupeana hicho chakula, alisema hicho chakula ni kibaya ama ni kizuri? Nipe mstari wa 31. Elewa ni Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Biblia, sura yake ni ile ya kwanza, tuko katika mstari wake wa 31. Nipe habari msomaji.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
na tazama ni chema sana.
Kwa hivyo Mungu baada ya kuumba kila kitu na kutupea pia chakula, alikitazama akaona kweli ni chema sana. Hiyo ni Mwanzo 1 mstari wa 31 mstari wa mwisho katika sura yake ya kwanza. Kwa hivyo tumeona Mungu aliyetuumba ndiye ametupea chakula. Na chakula cha kwanza ambacho ametupea ni kukula kila mche utoao mbegu kama mahindi, maharawe, hizo grains zote. Na chakula kingine ni kula matunda ambayo yana mbegu ndani yake. Hapo hatujapewa mboga yoyote. Kwa hivyo swali inaweza ikakuja, mkaaji wa Baricho, pale kuna kabiji zinazouzwa, kuna sukuma wiki, kuna vyakula mbalimbali, kuna mchicha shambani. Mchicha na mboga zingine zilipeanwa wapi? Tuanzie pale. Ukienda katika Mwanzo 3, baada sasa ya binadamu kuumbwa, lakini akakataa kutii Mungu, alifanya dhambi, akakula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Mwenyezi Mungu alikuwa ametuonya tusile. Kwa hivyo tulipoanguka katika dhambi, ndipo tunapewa chakula cha pili ambacho ni chakula cha kukula mboga. Hebu tusome, mwalimu wangu, naomba unisomee katika Mwanzo 3, nipe mstari wake wa 18.
Naam.
3:18, kitabu ni cha Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Biblia. Sawa, nipe habari.
Michongoma na miiba
Itakuzalia.
itakuzalia,
Kwa hivyo ni baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu anasema michongoma na miiba itakuzalia nawe.
nawe utakula mboga za kondeni.
Okay, kumbe chakula cha kwanza kilikuwa ni chakula cha mbegu pekee, mahindi, maharawe na matunda. Lakini baada ya sisi kufanya dhambi, Mungu akaruhusu tule pia mboga. Hebu rudia tena hilo fungu.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia
na utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni. Kwa hivyo Mungu wakati aliona tumetenda dhambi, ndipo akatuletea chakula cha pili, na chakula cha pili alichotuletea ni chakula cha kukula mboga za kondeni, ama kula mboga za mashambani, kondeni, shambani.
Kondeni.
Kwa hivyo hapo ndipo tukaruhusiwa kula kabiji, tukaruhusiwa kula sukuma wiki, tukaruhusiwa kula kila kitu ambacho sasa ni mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumeona kutoka hapo kwamba chakula cha pili mwanadamu kupewa ilikuwa ni mboga. Sasa swali ni je, Mungu ulitupea mbegu kwanza, ukatuambia tukule vyakula vinavyozaa mbegu pekee. Mbona umetupea hizi mboga? Nataka unipeleke katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Zaburi. Kitabu ni cha Zaburi 104, mstari wake ni ule wa 14. Atasoma kwa Kiswahili kisha nitasema inavyosema kwa Kiingereza, tulinganishe hizi lugha mbili.
Zaburi 104.
Mstari wake ni wa 14. Unapofika hapo, ningeomba wakaaji wa Baricho tuelewane tena. Tulipeana mfano wa pikipiki, tukasema pikipiki aliyeitengeneza ndiye aliye na hekima ya kutosha na hekima kamilifu ya kusema pikipiki hiyo inafaa kutumia nini kwa mafuta, na inafaa kubeba mzigo kiasi gani, na inafaa kwenda mwendo kiasi gani. Pikipiki kama imeandikwa maximum speed ni 100 kilometers per hour ama kilomita 120 kwa kila saa, wewe hata unjaribuje kuipeleka kilomita 180 kwa saa haiwezi. Maanake aliyetengeneza amewekea speed governor, amewekea vitu vya kuweza kuilimit isiweze kapitisha mwendo kiasi fulani. Hivyo basi huyu Mungu ana hekima. Kitu cha pili ambacho nataka tuelewe ni kwamba Pikipiki hiyo kwa ile user manual wanakuambia ikiwa itavunjika ama tuseme ikiwa itatoboka shimo, unafaa kutumia viraka gani kuirekebisha. Pia muuzaji ama mtengenezaji wa hiyo pikipiki atakuambia injini yake ikifeli, batari yake ikidischarge, nenda uchukue batari ingine kiasi hiki, ndiposa ukaweza kuirudisha kwa namna hii. Kwa hivyo Mungu aliyetuumba ndiye anaweza akaelewa ikiwa tumeanguka katika dhambi na tukakuwa sasa tutaanza kuwa wagonjwa, tutaanza kufariki. Huyu huyu Mungu aliyetuumba ndiye aliye na hekima enough ama ya kutosha ya kutuambia, wewe mtu wangu, wewe mwanadamu niliyekuumba, tumia hiki ili kiwe dawa. Kwa hivyo mtengenezaji wa pikipiki ama wa mashine yoyote ndiye aliye na ujuzi wa kukuambia pia ikiwa hii mashine itaharibika, kitu gani unaweza ukatumia kukirekebisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili nieleweke vizuri, hapa kuna meza ambayo ni ambao. Mimi siku ambayo meza itavunjika kitendeguu ama mguu wake, sijui tutahitaje, itakuwa jambo ambalo sio la hekima mimi kupelekea fundi wa kuchomelea chuma ili akanitengenezee meza yangu. Itakuwa jambo ambalo halina hekima mimi wakati ambapo nina kiti ambacho ni cha chuma, wakati ambapo hicho kiti kinavunjika, mimi naenda kupelekea fundi wa nguo akaweze kunirekebishia. Aliyekitengeneza ndiye aliye na ujuzi pia wa kukirekebisha. Hizi mashine za mitambo tunazozitumia hapa, hata hiki kipaza sauti, itakuwa jambo ambalo si la hekima mimi kinapoharibika naenda kwa fundi wa kushona viatu na mwambia hiki kipaza sauti akifanyi kazi. Yafaa niende nikapeleke mtu ambaye ana ujuzi huo, fundi aliye na hekima hiyo, ili akaweze kunirekebishia. Vivyo hivyo Mungu aliyetuumba akatupenda sana, yeye anayetuelewa, yeye ndiye anaweza akaturekebisha. Kwa hivyo sisi baada ya kutenda dhambi ndipo tukaongezwa chakula cha pili. Hebu tusikie, mbona Mungu akaturuhusu sasa tutumie mboga, tutumie mchicha? Mbona Mungu akaturuhusu tutumie sukuma wiki? Mbona Mungu akakubali tuweze kutumia saga? Sijui kama huku inajulikana. Mbona Mungu akakubali tutumie managu? Mbona Mungu akakubali tutumie mboga hizi za kienyeji? Mbona? Mwalimu, nilisema ni Zaburi 104 mstari wake ni wa 14.
Naam. Mia na
Nipe habari.
huyameesha majani kwa makundi
Mungu anasema uyameesha majani kwa makundi, kwa matumizi ya nani?
na mamboga kwa matumizi ya wanadamu,
Uyameesha majani kwa makundi
na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu,
na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu. Ili nini ifanyike?
ili atoe chakula katika nchi.
Okay, kumbe huyu Mungu anataka mwanadamu atoe chakula katika nchi. Anjasema mwanadamu akatoe chakula katika bahari. Mungu anjasema mwanadamu akatoe chakula katika upepo. Mungu hajasema mwanadamu akatoe chakula mahali pengine popote. Yeye amesema uyamesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili mwanadamu atoe chakula katika nchi. Wacha nitumie lugha ya Kiingereza vile inavyosema. Inasema hivi, wale walio na Biblia zao za Kiingereza sana sana King James Version unaweza ukanielewa. Inasema hivi, ama unaweza ukanifuata. He causeth the grass to grow for the cattle and herbs for the service of man. Naomba nirudie tena. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, he causeth the grass to grow for the cattle and herbs for the service of man. Kwa hivyo inamaanisha hivi, Mungu yameesha majani, hizi nyasi tunazoziona hapa, ili ng'ombe wanapotembea wakaweze kuzikula, na kisha huyu Mungu anameesha mboga, herbs for the service of man, ili kwa matumizi ya mwanadamu. Kwa hivyo kama vile ambavyo tuligundua kwamba chakula cha pili kimepeanwa baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu alitupea mboga, majani, kunde, Mchicha, sukuma wiki, kabiji na mboga zingine zote zile hata za kienyeji amezipeana ili kutufanyia service. Ili kutufanyia nini? Service. Kama vile pikipiki hapa kwa mfano ilinunuliwa ikawekwa petroli, lakini baada labda ya mwezi mmoja, dereva yeyote atakubaliana nami, aidha kipindi cha mwezi mmoja ama wiki fulani, anaenda anabadilisha oil, anabadilisha hiyo oil ili akaweke ingine iliyo mpya na pikipiki hiyo iwe na maisha marefu. Huyu Mungu baada ya kuona kwamba tumefanya dhambi, baada ya Mungu kuelewa kwamba tumefanya dhambi na hivyo tutakuwa katika hatari ya magonjwa, Mwenyezi Mungu anayetupenda alitupea chakula kingine cha pili ambacho ni chakula cha mboga, ili wakati tutakapokitumia tukaweze kuwa na maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukaweze kurefusha maisha yetu na ili tukaweze kuwa na wakati wa maisha yaliyorefuka. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufanyia service. Mwenyezi Mungu anatufanyia service kutumia majani, kutumia mboga za kondeni. Wacha nipeane fungu lingine katika kitabu cha Ayubu. Nipeleke Ayubu ili nithibitishe mpango kamili ule wa Mungu. Ayubu. Ayubu kitabu cha Biblia nataka ufike 28. Ayubu, kitabu ni cha Ayubu. Kitabu ni kile cha Ayubu 28. Nataka nisomewe katika mstari ule wa 5. Sikizeni wakaaji wa Baricho. Tunataka kujua lengo hasa, lengo kamili, mpango kamili, mpango kamilifu wa Mungu kuhusu vyakula tunavyokula, vyakula vinavyotufaa ni mpango gani? Ni mpango gani? Manake tumeona kwamba kuna vyakula ambavyo tunakula vinatuletea magonjwa. Vipo vyakula ambavyo tunakula ambavyo kwa kawaida havikuwa mpango wa Mungu akaweza kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, nashukuru Mungu. Kwa hivyo wakaaji wa Baricho tunaenda tu hatua kwa hatua, na sitachukua muda mrefu. Tunaenda tu hatua kwa hatua. Msomaji,
Naam.
naomba unipe habari katika kitabu cha Ayubu 28 mstari wake ni ule wa 5, nisomee.
Katika ardhi,
Katika wapi?
ardhi, ardhi, ardhi
Katika wapi? Katika wapi? Katika ardhi.
ndimo kitokeamo chakula.
Rudia.
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula.
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula. Msomaji, nikisema hivi, katika anga ndiko kitokeacho chakula, wakati wa Baricho nitakuwa kweli?
Naam. Hapana.
Nitakuwa kweli?
Hapana.
Nikisema katika maji ndiko kitokeacho chakula, nitakuwa kweli?
Hapana.
Sitakuwa. Nikisema katika mifugo ndiko kitokeacho chakula, kulingana na mujibu wa hiyo haya ya Biblia, nitakuwa kweli nikisema kweli?
Hapana.
Hapana. Biblia inasema katika ardhi ndimo kitokeacho chakula.
Ndimo kitokeamo chakula.
Kwa njia nyingine ni hivi, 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 sisi binadamu tuliumbwa na Mungu kwa mfano wake, na jinsi ambavyo Mungu alituumba, alituumba kutumia tope. Kutumia nini?
Tope.
Tope. Alituumba kutumia tope. Hivyo nina uhakika kwamba Mungu anapotaka kuturudishia afya zetu lazima atoe ndawa mahali alitutoa. Itaeleweka kweli? Nasema hivi, hii meza iko hapa imetengenezwa kwa mbao. Na kwa sababu imetengenezwa kwa mbao, inapoharibika ama ikivunjika kitende guu, itapelekwa kwa seremala, wala sio fundi wa viatu, sio fundi wa nguo, sio fundi wa kuchomelea, sio yule fundi ambaye anafanya kazi ingine yoyote ikiwa sio seremala, kweli? Na nikipeleka kwa yule fundi, ataitengeneza kutumia mbao kama ilivyotengenezwa kwa mbao. Hivyo basi, Sisi binadamu ambao tuliumbwa kutoka kwa ardhi. Leo tulifunzwa jana uumbaji, tukaambiwa hatukutoka kwa nyani. Hatukutoka kwa nyani aliyekuwa na mkia, kama vile ambavyo wasomaji wameweza kutupotosha, wanasema tulikuwa nyani, Aegyptopithecus, Australopithecus, hizo zote, Kenyanthropithecus, mpaka tukakuwa Homo habilis, Homo sapien, Homo sapiens sapien. Unanielewa? Nimeruka Homo erectus. Hatukutoka hivyo, bali tuliumbwa kutoka kwa ardhi. Hivyo Mungu aliyetuumba kutoka kwa ardhi, pia chakula chetu anataka kitoke kutoka wapi? Katika ardhi. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu kwamba chakula chetu kikaweze kuwa kile cha mimea. Wacha nipeane mfano kwa mimea miwili mitatu, kisha nizungumzie ugonjwa mmoja nipate kutamatisha. Kwa mfano, kuna vyakula mbalimbali. Kimoja ni mahindi. Mahindi yako na kitu tunaita carbohydrate, ama ni chakula ambacho kinatupea nguvu. Kuna mahindi, kuna ngano, kuna hivi vyakula vya ungaunga, kuna kasava, muogo. Kuna vyakula vya ungaunga hivi vinatupea nguvu, vinatupea carbohydrate. Zaidi ya hivyo, kuna vyakula vingine vya mbegu mbegu kama maharawe, kama lentils. Sijui lentils niliambiwa zinaitwa nipo pojo. Asante. Kuna ndengu. Hivi vyakula navyo vinatupea protini. Protini ni ile ambayo inasaidia ku replace the worn out tissues, ama inasaidia katika ukuaji wetu na kuweza kuleta mahali ambapo kuna uzeefu ama kuumia kwa mwili, unaweza kurudisha ile afya. Na chakula ambacho ni cha tatu ambacho ni cha muhimu pia ni vyakula ambavyo tunaviita vitamins and minerals ama protective foods. Vyakula hivi navyo tunavipata kutoka kwa mboga zote na matunda. Vyakula hivi vikaweza kutusaidia tusiwe tunaumia kwa magonjwa, ili ikaweza kutuzuia pakubwa kutokana na magonjwa. Kwa hivyo kwa mpango wa Mungu, chakula chetu hakupanga chakula chetu kikaweza kutoka mahali pengine popote isipokuwa katika ardhi. Swali ni kwako mkaaji wa Baricho. Je, yawezekana chakula chako kipo chakula ambacho ukitoi katika ardhi? Yawezekana kwamba chakula unachokikula sio kile ambacho Mungu alikuwa amepanga kutoka pale mwanzo. Yawezekana chakula unachokikula ndicho kinakuletea magonjwa. Yawezekana? Ndiyo, yawezekana. Ndio maana tunapeana mawaidha, ndio maana tunapeana mawaidha kwamba kwa wakaaji wa Baricho, kama iwezekanavyo, hakikisha unakula chakula kinachotoka katika ardhi. Jaribu iwezekanavyo kuachana na vyakula vile vya nyama na vyakula vile vingine visivyotoka katika ardhi. Hili ni ombi langu, kwa sababu zipo thibitisho kadha wa kadha za sayansi ambazo zimeonyesha kwamba simba anayekula chakula chake ambacho ni nyama anakaa maisha mafupi akilinganishwa na twiga ama mnyama mwingine yeyote anayekula chakula cha nyasi na asiyekula nyama. Hiyo ni ukweli kabisa. Hata wanafunzi ambao wamo katika shule ya msingi hapa, wengine katika shule ya sekondari pale, wanaweza akatuambia kwa food chain kwamba wanyama wanaotumia vyakula vinavyotoka katika ardhi wanaweza wakaishi maisha marefu na wakawa na afya zaidi kuliko wale wanaokula vyakula visivyotoka katika ardhi. Wacha Mwenyezi Mungu apate kuwabariki wakaaji wa Baricho kwa kutenga muda wenu kusikiza somo hili. Nataka tu nikaguzie ugonjwa mmoja ambao unasumbua wakaaji wa Baricho sana, alafu nikaweze kumaliza. Huu ni ugonjwa gani? Huu ni ugonjwa ambao unaitwa ulcers. Ulcers ni vidonda vya tumbo. Kisha nitaguzia ugonjwa unaitwa H. Pylori. Kwa ujumla ama kwa urefu ni Helicobacter pylori bacteria. Wacha nianzie na ulcers. Ni nini kinaweza kikafanya mtu awe na ulcers ama awe na vidonda vya tumbo? Chanzo cha ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni nini? Number one, Ni mtu kufanya kazi akachoka ama kufanya kazi kwa muda mrefu pasipo na kula chakula. Unakuwa ulitoka kwako asubuhi ukaenda kibarua ukashinda mpaka saa 9 ndio unakula chakula na umekuwa umechoka. Kwa hivyo tumbo lako limekuwa likihisi njaa, limekuwa likiumia ila hujalipa chakula. Hiyo ni chanzo moja cha kupata ama ni chanzo moja ya kuleta ugonjwa wa vidonda vya tumbo ama ulcers. Kipi kingine? Namba 2 ama nambari ya pili, kitu kinaweza kikaleta ulcers ama vidonda vya tumbo ni mtu kula usiku alafu ukakaa masaa chache ukalala. Vipi? Chukua mfano, umekula, watu wengi hukula saa 1, saa 2, saa 3, wengine mpaka saa 4. Wengine mtu anakula akisinzia, unakula ukisinzia. Kinachofanyika ni hivi, chakula hicho kitakapofika tumbo kinafaa kusiagwa kwa muda wa takriban masaa 3, lakini wewe umekula ukalala. Tumbo iko na acid na vitu mbalimbali ambavyo huwa inamwaga kwa tumbo ili vikasaidia kusiaga hicho chakula. Mfano ni HCl ama hydrochloric acid ambayo inasaidia kusiaga chakula. Zingine kuna enzyme kadha wa kadha kama pepsinogen. Hizo hakuna haja nizieleze kwa undani, angalau uweze kupata tunachokizungumzia. Kwa hivyo wakati unakula usiku kisha unalala, chakula kile kitaganda, maana yake tumbo itapumzika kama unavyotaka kupumzika. Hivyo chakula kile kikiganda, na kwa sababu tumbo inajaribu kukiondoa sana, tumbo itajaribu iwezavyo kutoa asidi na vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kuweza kusiaga hicho chakula kwa wingi na kwa uchovu. Na hivyo basi tumbo litapata kuwa na vidonda ambavyo havikuwa vikikusudiwa wala havikutamanika. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo naeleweka. Sababu ya tatu ni watu kutumia vileo. Vileo. Unapata mtu anakula miraa, kama kule nyumbani Meru watu wanakula miraa, unapata mtu amekula miraa mpaka hata akaruka kula chakula. Kwa hivyo inafanya ukuta wa tumbo uweze kuwa irritated ama unachoshwa na unachokozwa. Kwa hivyo ukuta wa tumbo unaanza kutoa ile sehemu ambayo inakaa kama kamasi inayozuia tumbo kutokana na vidonda. Kwa hivyo tumbo linaanza kuumia. Sababu nyingine ni kuwa, hii sio sababu, sio chanzo haswa, lakini inachangiwa ni kutuua mtu mwenye msongo wa mawazo. Unakuwa na stress. Ukiwa na stress ina worsen, hata vidonda vile vilikuwa kidogo vinaweza kuongezeka. Na sababu nyingine ni kutokunywa maji. Natumai kwamba kwa wale wanaoandika wameweza kuelewa. Kwa hivyo tiba ya ulcers ni gani? Tiba ya ulcers ni gani? Nazungumzia ulcers na pia nazungumzia kwa wale ambao wako na gesi kwa tumbo. Number 1 ama nambari ya kwanza, unapopika chakula, wapo watu ambao hawakuli maharagwe type fulani, wapo watu hawakuli chakula mbegu fulani. Unachofaa kufanya ni kuchukua kama ni maharagwe ambayo unakula unasikia gesi kwa tumbo, ama unachukua chakula ambacho labda ni black beans, labda ni pojo, mimi sijui. Unajua chakula unachokikula kinakusumbua, unakichukua kabla ya kupika, unakichagua, unatoa uchafu kama kawaida, unakiosha, kisha unakiweka kwa maji, sana sana maji baridi, kinakaa huko takriban masaa 8. Unapopika githeri chako, chukua mahindi, chukua maharagwe, yasafishe, yaweke kwa maji, yakae takriban masaa 8. Kitakapokaa huwa wakati zile acid, unajua kinachofanya tukaweza kuumia ni kwa sababu siku hizi watu wanatumia kilimo biashara, pale ambapo watu wanatumia kemikali mbalimbali, wanatumia fertilizers na vitu mbalimbali. Kwa hivyo kwa wewe kuweka kitu kile, mahindi yako, maharagwe yako, unapotaka kupika kwa maji ikakaa saa 8, inatoa ile sumu. Kwa hivyo wakati wa kupika unaosha vizuri, unamwaga hayo maji, kisha sasa unakipika. Jaribu hiyo acid ikikukuja hiyo tena, ama hiyo gesi ikikuja kwa tumbo lako tena, sisi tuko hapo kama juma mawili, njoo utuulize swali. Maanake wapo itaendelea hivyo, tutakupea mawaidha ya kuchukua karoti 2 ama 3, Ukakata katika karoti moja ikakuwa na vipande viwili viwili, kisha ukaiweka kwa yale mahindi yako ama maharagwe yako ambayo ulikuwa umeyasoka ama ulikuwa umeweka kwa maji, kisha unapika nayo. Karoti inachukua hizo sumu, inachukua hiyo acid. Kwa hivyo wakati wa kupika kikiiva, unatoa zile karoti unatupa, kisha unapika chakula chako ama unakaanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo, acid haitakusumbua. Tiba ya ulcers ni gani? Tiba ya ulcers ni gani nayo? Nataka nipeane tiba mbili murwa ambazo nimezitumia na kwa hakika Mwenyezi Mungu amepata kutuponyesha. Tiba ya kwanza, wakazi wa Baricho tunajua papai ni nini? Tunajua papai ni nini? Asante na shukuru, tunajua papai ni nini. Kwa hivyo unachukua papai, ukipata kubwa ni vyema, papai ambayo haijaiva, imekomaa tu lakini haijaiva, papai mbichi, unaiosha, unaisafisha kabisa, kisha unaikatakata, usitoe kitu chochote, usitoe ngozi, usitoe zile mbegu zake, unaikatakata vipande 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 vidogo vidogo. Kisha unachukua jug ama unachukua container yoyote ama chupa yoyote ambayo ni safi, unaweka ile papai ndani ya hiyo chupa, kisha unaongezea maji mpaka ijae. Sana sana ikiwezekana chukua chupa ya lita kama 2. Ukatakate papai, umeiosha tu, ukaweka hizo papai huko, alafu ukajaza maji. Hiyo papai weke mahali ambapo ni pasafi, ikiwa kwa hiyo njagi ama ikiwa katika kwa hiyo chupa, uipe siku 4 bila kuiguza. Siku ya 4 utakuja kupata iko na maji ambayo yanakaa ni maji ya white white, sijui ni maji ya rangi nyeupe nyeupe. Asante, barikiwa. Rangi nyeupe nyeupe, hayajaharibika? Hapana, hiyo ndio dawa. Kwa hivyo toa zile mbegu, toa zile vipande vya papai, uchunge, uchukue yale maji yako. Kuna ya kunywa nusu glasi asubuhi, nusu glasi jioni, kila siku, masaa 2 kabla ukule. Kwa hivyo kama umeamka saa 12 unakunywa nusu glasi, unakaa saa 1 ama masaa 2 ndio ukule chakula chako. Jioni unakunywa, unakaa masaa 2 ama 3, alafu ndio ukule chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, hiyo ni tiba tosha. Kwa muda italingana na ugonjwa wako ulikuwa umefika kiwango gani, lakini watu wengi huchukua wiki 3 na huo ugonjwa unaisha kabisa. Kwa hivyo kama yalikuwa maji ya lita 2, kumaanisha maji ya lita 2 utayatumia glasi moja kila siku, kumaanisha utatumia siku 8. Hivyo kama utakuwa umepona, utaongezea mengine ama uchukue papai nyingine uandae hivyo hivyo ukunywe mara 2, na ninakuambia kwa hakika Mungu Mwenyezi mwenye nguvu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikaweze kumaliza na tiba ya mwisho, manake naona muda umetupa kisogo na pia tunataka kukaribisha mwalimu unabii. Tiba ingine ya kutibu ulcers, na hii inasaidia hata H. Pylori inaondoa, ni asubuhi kuwa unachukua kiazi. Kuna kiazi tunaita waru, sijui huku Kingiriama inaitwaje, waru inaitwaje huku? Viazi mboga. Viazi mboga. Natumai mnaelewa ile ya chips. Mnanielewa? Ile waru, ile kiazi. Na nimesikia inaitwa viazi mboga. Unachukua hiyo kiazi ya medium size, unachukua 2. Unaiosha kabisa, kisha unaicrate. Kucrate mwitaje? Natajaribu kutafuta Kiswahili ama inaeleweka? Unakukuna, unakuna. Asante, barikiwa. Ya, asubuhi nilikuwa nafunza kukuna nazi. Sawa, sasa unaikuna hiyo kiazi, ushaisafisha, kisha unaikuna kwa sahani viazi viwili. Kisha kwa hivyo viazi viwili unaviweka kwa kikombe cha glasi 2, unajaza maji pale. Maji hayo unawapea masaa 2, na ikiwezekana pia yakalale pale ni sawa. Unakunywa kikombe moja asubuhi, kikombe kingine, ama glasi moja asubuhi, glasi nyingine jioni, saa 1 ama masaa 2 kabla ya kukula chakula. Hicho kinatuliza. Hata ukisikia mtu anasema anasikia acid, huo wakati tu mwambie nipe 30 minutes ama dakika 30. Chukua kiazi, kioshe, kikune kwa kikombe, ongeza maji, dakika 30 mpe anywe. Kwa hakika atachukua na atajihisi afya yake imepata kuwa nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, kuwa tayari, kuna mafungu mawili matatu nataka tukaweze kumalizia nayo. Na jambo la mwisho Ni sasa wewe unabadilisha wakati wa kukula, wakati wa kukula, wakati wa hii ndio pointi tutairudia kesho. Watu wengi sababu ya kugua na ulcers ni kukula usiku. Nilikuwa nimesema hivyo. Unafaa ikiwa utalala saa 3 usiku, saa 1 kabla ifike unakuwa umekula. Na ni jambo linawezekana ndugu zangu. Hatufai kukula ndio tulale. Unafaa ukikula, labda unatembea tembea ama unafanya fanya kazi, ndio chakula kisiagike kwanza kabla hujaanza ama hujaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kwamba naeleweka. Inafaa unachukua muda kabla ya kulala. Kwa hivyo kama uko na ulcers na unataka kwa hakika zikaweze kuisha, kwa unajifunza kukula mapema. Wengi wa watu walioko hapa wanaweza kukubaliana nami, mara nyingine tunakula chakula cha jioni hata saa 9 ama saa 10 ama hata saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, kama shule za sekondari wanaolala vile wanavyofanya. Na utakuja kupata huo ugonjwa unakutoroka na unapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ndugu zangu, ninachojaribu kusema hapa si kwamba kutumia kiazi ndicho kinaweza kikakuponya. Hapana. Si kwamba wewe kutumia kabiji inaweza ikakuponya. Hapana. Si kwamba kutumia papai hiyo ndio mwisho. Nataka tusikize hili fungu na lingine moja tukaweze kutamatisha. Mwalimu wangu, nipeleke katika kitabu cha Wakorintho.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari ule wa 27. Wacha tuelewe hivi vitu tunavyopeana kama dawa vinatuponyaje? Vina uwezo gani? Mbona sijaanzia kusema amoxil? Mbona sijaanzia kusema sijui PCM, paracetamol? Mbona sijataja mandawa yale ya hospitali vile? Natumia vitu vya asili. Mbona natumia vitu ambavyo ni rahisi kweli vinaweza vikatuponya? Papai na zimejaa, zingine tunawapea nguruwe kule. Inakuwaje sasa huyu mwalimu anasema inaweza ikaponya ulcers? Ulcers ambayo imesumbua hospitali imeshinda. Soma mwalimu.
Wakorintho wa kwanza,
1 mstari wake ni wa 27. Wacha tusikize ujumbe huu 27 na 28, alafu tuweze ni katika harakati zile za kutamatisha. Nisomee mwalimu.
maandiko matakatifu yanasema, mbali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia
Bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia ili
awaibishe wenye hekima.
awaibishe wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Tena Mungu Asante, barikiwa. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviibishe vyenye nguvu. Kwa mfano, ukitumia papai kweli ukaponyeka na alsa zako ambazo zimekusumbua miaka 2, natumai kwamba kama wewe ni mtu mwenye hekima hautasema mapapai ndio dawa ya mwisho. Utasema kwa hakika Mungu ni mponyaji. Maanake mimi nilichukua tu papai shambani mwangu, nikaikatakata, nikaandaa, nikaomba Mungu aniponye na hakika nikapona. Kwa hivyo utaanza kusema yule daktari ndiye daktari wa kweli, yule daktari ndiye daktari mwenye hekima kubwa. Hautaenda ukijigamba wala utamsifu yule daktari, bali utamshukuru Mungu, mwambie kwa hakika Mungu wewe unanijali. Maanake nilifaa kulipa 3,000 hospitalini, 3,500 nipewe dawa tembe za mwezi moja, lakini nimetumia kitu tu ambacho kiko shambani mwangu na nimepata afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo ujumbe wa afya ulivyo mibaraka kwa watu wote wanaopokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini najua yuko ndugu mmoja, yupo dada mmoja ambaye ameteseka sana kwa ugonjwa wa ulcers, kwa ugonjwa wa kisukari, kwa ugonjwa wa shinikizo la damu, kwa ugonjwa wa stroke, kwa ugonjwa mmoja ama mwingine, na anasema sasa kweli nitawezaje kupona? Sasa kweli nitawezaje kuwa nakula mapema? Sasa kweli nitawezaje kuachana na nyama? Sasa hivi nitaachana na chakula kipi? Nitaachanaje na pombe? Nitaachanaje na chakula chochote kile? Najua huenda ikaonekana kama jambo gumu, lakini la kweli ni kwamba Yesu Kristo yupo ambaye anatuita siku zote, ambaye anatujali na ambaye anaweza akatupea uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaaji wa Baricho, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Acha tuulize Yesu anatushaurije, alafu tuweze kuomba. Ni kitabu cha Mathayo 11 mstari ni ule wa 28. Mathayo 11 Mstari wa 28. Nipe habari. Ni kitabu cha Mathayo 11 mstari ni ule wa 28. Wacha nipewe habari.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Yesu Kristo anasema hivi kwa wakaaji wa Baricho siku ya leo, njooni kwangu nyinyi msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaaji wa Baricho, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa heshima za mbingu, ikiwa kuna jambo lolote limekuwa likikusumbua sana sana kwa jambo la afya, labda uko na arthritis, labda uko na ugonjwa wa sukari, labda uko na ulcers ambazo tumezitaja, labda uko na ugonjwa wowote ule, naomba ukaweze kusimama mahali ulipo, na ikiwa unaweza ukajongea ukaweza kukaribia, tukaweze kwenda kwa Kristo ambaye ametuambia twende kwake. Njooni kwangu nyinyi mlio na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mkaweze kukaribia, mkaweze kusimama mahali mlipo, kisha tukaombe na tukamuombe Mungu akatupe uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa uko na ombi kama hilo kwa moyo wako, unataka Mungu akuponye, unataka Mungu aponye mzazi wako, unataka Mungu aponye ndugu yako, unataka Mungu aponye mtoto wako, naomba ukaweze kusimama mahali uliko. Kama unaweza ukajongee, ukanjongee, kisha tukaweza kujikabidhi mikononi mwake Mungu. Na nina uhakika Mungu anayetujali, Mungu anayeelewa hata siri za mioyo yetu, atapata kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Aya, asante. Nataka tukaweze kuomba, ukaombee wote walio na mahitaji. Kama unaweza ukasimama ni sawa, na tutaweza kushukuru. Kwangu huku tutapiga magoti. Wacha tukaweze kuomba. Mtakatifu Mungu utupendaye, tunasema ni asante sana kwa kutupenda na kutujali. Siku ya leo ikiwa siku ya tatu katika mahubiri hapa makaaji ya Baricho, Malindi, Kilifi. Una sababu mbona ujumbe huu ukauruhusu huje mahali hapa kwa wakati kama huu. Twasema ni asante kwa kutuongoza tangia mwanzo mpaka sasa. Ombi langu ni kwamba kwa mkaaji wa Baricho aliye na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda, labda ni ugonjwa wa kisukari, labda ni ule ugonjwa wa shinikizo la damu, labda Mungu ni ule wa ulcers ama vidonda vya tumbo ambavyo tumeweza kuvizungumzia sasa. Kristo, unaelewa kila mtu, maanake unasema unaelewa hata indandi ya nywele zetu vichwani. Mungu, naomba kwa upendo wako muguse, mfungue macho, akapata kuelewa anachokitumia kibaya, alifanyalo baya, akapata kurekebisha, nawe Mungu wa upendo ukapate kumponya. Kristo, wewe uliponya watu wote waliokuwa wakija kwako. Vipofu ukawapa macho, viziwi Bwana ukawasaidia. Bwana, ombi langu ni kwamba wakaaji wa Baricho ukawarudishia afya zao. Pata kuhimidiwa Mungu. Naomba hata kwa kipindi kijacho, kipindi cha unabii, wacha Bwana ukaweza kuleta mvuto, ukamuongoza mwalimu wako Bwana, ukampe hekima ya kutoka mbinguni, ili wakaaji wa Baricho wakapata kunufaika. Tusaidie sote, na zaidi ya yote ukatuandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni, na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Wacha Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Mbarikiwe.